Mungu. Ukitambulishwa na Mungu hakuna anayeweza kukushinda. Ukitambulishwa na Mungu hakuna anayeweza kukuzuia. Ukitambulishwa na Mungu hakuna kitu chochote kitakachoinuka kukuzuia. Lazima utasimama imara, lazima utasonga mbele. Haijalishi una umri gani, haijalishi wewe ni mtu wa familia gani. Haleluya. Daudi alikuwa mtu wa familia ya maskini sana, mpaka anajiuliza familia ya Yese, familia ya chini sana. Nataka niongee na watu hapa ambao Mungu ameweka moyo wa ushujaa ndani yao. Inawezekana Mungu amekuwa akikuonyesha kwamba utakuwa kiongozi mkubwa katika nchi hii, lakini unaogopa kwa sababu ya familia ambayo umetokea. Yamkini unaogopa kwamba mimi mlokole nitawezaje kuongoza taifa, au nitawezaje kuwa mbunge, au nitawezaje kuwa diwani, au nitawezaje kuwa rais. Nataka nikwambie katika watu wa Mungu, Mungu anateua watu mbalimbali. Kuna wachungaji, kuna wainjilisti, lakini kuna watu ambao ni viongozi wa kijamii ndani ya kanisa. Wewe unapaswa usimame. Mungu anapomwokoa mtu, anamwokoa mtu kwa ajili ya taifa, anamwokoa mtu kwa ajili ya kanisa, anamwokoa mtu kwa ajili ya familia, anamwokoa kwa ajili ya mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifikiri kwa kuwa umeokoka ukasema mimi sasa mimi siwezi kuhubiri, siwezi kwa ngoja nifanye tu hiki. Kama una wito wa kuwa kiongozi katika taifa, kama una wito wa kuwa mbunge, wewe tembea, nenda, chukua hatua kwa sababu Mungu anakuhitaji wewe. Haleluya. Kwani Gideoni alikuwa mchungaji? Kwani alikuwa kuhani? Lakini mbona tunamtambua na Biblia inamtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe Mungu ameweka ndani yako moyo wa kuwa kiongozi, tembea, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa uwe makini tu, maana kule ndani kuna vurugu nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijiangalie umbile ulionalo, usijiangalie hali ulionayo, mwangalie Mungu ambaye amesema na wewe. Mungu amesema na wewe kitu, lazima uchukue hatua, utembee kwa neno hili la kinabii, neno ambalo Mungu aliliachilia juu ya watumishi wa Mungu Joshua pamoja na Gideoni, ya kwamba uwe shujaa, uwe na moyo wa ushujaa, uwe mtu mkuu, uwe mtu mkuu ndani kabla hujaonekana nje. Kadaudi kalionekana kajamaa kanachunga kondoo, lakini ndani alikuwa ni jamaa mkubwa, na hakuwa na papara, hakuwa na haraka. Naongea na watu wa Mungu hapa. Mungu amewezekana, Mungu ameweka kitu ndani yako. Hebu tulia, tembea taratibu, usiwe na haraka, usiwe na papara, taratibu, Mungu ataenda kuyainua maisha yako.